Moja kwa moja basi tuingie katika sehemu yetu ya pili ya mafunzo ambayo tumekuwa nayo. Tumekuwa tukijifunza kuhusiana na when to be silent. Ni wakati upi ambapo nastahili kufyata mdomo ni nyamaze? Maana kuna watu ambao kwa kuongea wameharibu kazi zao, kwa kuongea wameharibu ndoa zao, kwa kuongea wamejipata matatani. Hata unaposhikwa na polisi, wakati mwingine kuongea kwako kunafanya basi huyo polisi afike mahali anaweza akakusamehe tu. Ama unajua wakati mmoja nilitiwa mbaroni, nilishikwa kwa sababu of course nilikuwa nimefanya kosa, nimeoverlap kidogo, na huyo polisi akaja akanishika akaniuliza nini, nikamwambia nisamehe tu kama ndugu yangu. Nikaongea naye pole pole, na akafika mahali akaniambia, wewe unatoka wapi wewe? Tukaongea na akaniambia toka hapa na usirudie tena. You see, akaniacha hivyo kwa sababu sikuongea rudely. I knew I've made a mistake. Kwa hivyo mdomo huu unaweza kukuingiza shidani au kwa kutoa kwenye shida. Kwa hivyo tulijifunza 8 points kuhusiana na when to be silent, wakati ambapo yafaa unyamaze. Maana si kila wakati yafaa unyamaze. Kuna wakati mwingine ukinyamaza unaharibu zaidi, na ukinyamaza unatengeneza. Kwa hivyo ni vema kujua, na pia Biblia inasemaje kuhusu huko kunyamaza. Kwa hivyo recap kidogo ni tukajifunza kuhusiana na when to be silent. Jambo la kwanza tulijifunza wakati umekasirika, ukisoma Proverbs 14 verse 7. Vile vile pia when you don't have all the facts, una facts zote, Proverbs 18:13. When you haven't verified the story, Deuteronomy chapter 17 verse 6. Na vile vile pia if your words will offend a weaker person, utakuja ukumuoffend, kwa hivyo ni vema unyamaze. 1 Corinthians chapter 8 verse 11. Na pia tukajifunza when it is time to listen, wakati ambapo unastahili kusikiza, then hiyo ni Proverbs 13 verse 1. Utaendelea vipengee hivyo mpaka kipengee cha 8 katika hiyo part 1. Ukienda when to be silent part 1 ziko zote mpaka cha 8. Niruhusu basi niende mpaka kipengee, tuanzie kipengee cha 9 tunapoendelea katika sehemu yetu ya pili, tupate kujua, je, when am I supposed to be silent? Wakati ambapo yafaa uwe silent ni wakati if your words, kwa yule ambaye alimiss part 1, Google tutatafuta hapo kwa YouTube part 1, utapata yote na verses zake. Number 9, tunasemezana hii leo kwamba if your words would convey a wrong impression. Wewe ni ndugu, unakutana kina dada mahali mnaongea, kama maneno yake itafanya huyu dada afikirie kwamba umemchumbia na kumbe huku unamchumbia in real sense, then you should keep quiet. Nyamaza. Kama maneno yako yataeleweka vibaya kwamba umekasirika na hujakasirika, then keep quiet. Kama maneno yako yatafanya kwamba ujibu mdosi vibaya, afikirie kwamba unataka kuresign na kumbe sio, keep quiet. Zip. Kwa hivyo ukisoma kitabu cha Proverbs chapter 17 verse 27, Proverbs 17 verse 27, utapata hayo kwa kirefu. Vile vile pia if the issue is none of your business. Kuna wakati mwingine maneno ambayo yanazungumziwa hayakuhusu kivyovyote vile, kwa hivyo mbona uingilie kati? Kwa hivyo haifai chochote. Soma Proverbs chapter 14 verse 10. Na vile vile pia ukienda katika kipengee kingine ni kwamba if you attempted to tell an outright lie, uongo tu, unafika mahali ni jambo ambalo utadanganya tu cha ukweli. Ukiwa muongo basi uongo babako ni shetani ambaye ndio baba wa uongo. Kwa hivyo basi ni heri unyamaze kuliko kusema uongo. Kwa hivyo basi soma Proverbs chapter 4 verse 24, utapata kwa kirefu zaidi. Vile vile pia if your words will destroy someone else reputation, kama maneno yako yataharibia mtu fulani CV, please nyamaza, zip your mouth. Hivyo basi ni vema Proverbs 16 verse 27 inakusaidia pale zaidi. Na vile vile pia if maneno yako pia yataharibu uhusiano kati yako na rafiki yako, kati yako na mwajiri wako, kati yako na mke wako, mume wako, please ni vema unyamaze, kwa sababu huenda ikakuharibia zaidi. Kwa hivyo ukisoma kitabu cha Proverbs chapter 16 verse 28, Mithali 16 mstari 28. Na vile vile pia if you're feeling critical, yani unasikia, ni vema unyamaze. Soma James chapter 3 verse 9. If you can't say it without screaming, unafika mahali kwa sababu yamekuingia unataka kushout, hey, hey, basi ni heri unyamaze kwa sababu haitakufaa zaidi. Pia Biblia inaongea juu ya hiyo. Soma Proverbs chapter 25 verse 28. Na nimalizie kipengee cha 16 ambapo basi if your words will be poor reflection of the Lord, of the family. Kwa hivyo maneno yako kama yatakuwa yanaonyesha picha mbaya Mungu, ya familia yenu, ya marafiki, basi kama unaonyesha mtu kwa picha mbaya, ni heri unyamaze. Kwa hiyo basi soma 1 Peter chapter 2 verse 21 to verse 23, utapata kwa kirefu zaidi. Kwa hivyo nimekupa kila kipengee na mstari wake wa Biblia vile Biblia inavyosema. Kwa hiyo popote pale ulipo, hakikisha kwamba kama ni wakati wa kunyamaza, unanyamaza. Kama ni wakati wa kuongea, ongea. Na ukiongea, speak the right things. Ongea maneno ambayo yanafaa. Kutoka kwangu hapa Victor Mado Mandala, nimekuwa ni katika sehemu ya mafunzo tu pale. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe. God bless you. Tuwadiane mara tena. Subscribe, subscribe.